Vodacom, kazi ni kwako.
Eh.
So this is the second and the third laboratory. For electrical engineering students.
No, actually the light source which comes from
Kwa kifupi ni kwamba nimeona chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kina vifaa ambavyo wanafunzi wanatakiwa kufanya katika kozi mbalimbali, kozi za electronics, nimeangalia maabara katika kozi ya electronics, nimeangalia katika kozi ya civil engineering, electrical, wanaofanya mafunzo ya communication na vile vile wanaofanya masomo ya education, chemistry za physics, biology na chemistry, physics, chemistry na biology. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli mazingira ya chuo yako vizuri, wana facility nzuri za kujifunzia. Malalamiko mengi ya wanafunzi yamejikita katika swala la uendeshaji, ambayo kwa mfano wanazungumzia swala la kutokuwa na uhuru wa serikali ya wanafunzi kuendesha mambo yao, inakuwa inaingiliwa na bano sana. Wanazungumzia pia swala la baadhi ya viongozi kutokuwa na sifa zinazotakiwa, na nyingine ambayo wanazizungumzia labda pengine walimu wanakuwa na umri mdogo, ingawa ni watoe wengine wanaanza shule mapema tu, miaka 5 anasoma anamaliza, miaka 24 mtu ameshamaliza masters yake. Lakini swala la walimu ambao labda kiukweli hawana sifa, hiyo vetting ya walimu itafanyika, na wale ambao hawana sifa hawastahili kufundisha, kwa sababu sisi tunataka wanafunzi waandaliwe wawe na sifa na ujuzi ambao utawezesha kulitumikia taifa kwa tija. Kwa hiyo kwa namna yote ile, kama serikali hatuwezi tukaruhusu mtu asiyekuwa na sifa afundishe wanafunzi. Kwa hiyo TCU itahakiki sifa zote za walimu waliopo, na kama ni kweli kuna ambao hawana sifa, basi mara moja hatua zichukuliwe. Sasa hivi ni mwisho wa temu, wanafunzi wanatakiwa kufanya mitihani. Kwa hiyo natoa maagizo kwa wanafunzi kwamba sasa warudi wakafanye mitihani yao, na baada ya kufanya mitihani chuo kitakuwa kimefungwa. Kwa hiyo wakati mitihani inaendelea, matatizo haya ya kiutawala yao yanafanyiwa kazi. Wanafunzi watakapokuwa kwenye likizo, matatizo yao yanafanyiwa kazi ili watakaporudi asilimia kubwa ya matatizo hiyo imetatuliwa, yabaki yale madogo madogo ambayo yataendelea kushughulikiwa, lakini bila kuathiri elimu inayotolewa katika kampasi hii. Na kuhusu swala la mitaala ambayo labda imekuwa ikisema kwamba labda pengine mitaala haiko vizuri, nafikiri hili swala baada ya kuzungumza na wanafunzi, kitu ambacho kimejitokeza, tatizo haliko katika mtaala, labda inawezekana ni katika baadhi ya walimu wanaodai kwamba hawana sifa, jinsi ambavyo wanaendesha mtaala. Na labda tu niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunapozungumzia masuala ya sayansi, sayansi ni kitu ambacho ni cha kimataifa. Huwezi ukasema kwamba hii ni sayansi ya India, hii ni sayansi ya Marekani. Sayansi ni sayansi tu, na mwanasayansi wa mahali popote duniani anatakiwa awe mbunifu, aweze kufanya majaribio, aweze kuwezesha kubaini mambo tofauti tofauti. Kwa ile dhana ya kusema kwamba labda tunafundishwa mtaala wa nje, hiyo nafikiri ni dhana tu ambayo labda ni kutokana na kutokuwa na uelewa, na labda pengine labda mifano inayotumika katika kufundisha inakuwa hailengi katika kumwelimisha mtu katika mazingira hayapo. Lakini mtaala hauna matatizo yoyote, kwa maana ya kwamba umezingatia tu ile international standards. Na hata unaposema ualimu, mbinu za kumfundisha mtoto wa Kitanzania na mbinu za kumfundisha mtoto labda wa Kiganda, wa Kimarekani, sijui wa Bangladesh, mbinu ni zile zile tu, hakuna tofauti yoyote. Mwalimu ni mwalimu, na ndio maana naweza nikatoka mimi kama visiting lecturer, nikatoka chuo kikuu cha labda cha Dar es Salaam nikaenda kufundisha chuo kikuu kingine, kwa sababu mbinu za kumfanya mtu awe na ujuzi ni zile zile katika sehemu yoyote ile. Na labda jambo lingine ambalo wanafunzi walikuwa wanalizungumzia ni swala la ada. Kwa sasa swala la ada nimelizungumzia kwamba ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa ujumla wake kwa vyuo vyote, kwa sababu mwanafunzi anapojiunga na chuo Katika zile guideline za TCU inakuwa inaonyesha kabisa kwamba chuo fulani gharama ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anaomba kujiunga na chuo tayari anakuwa anajua kwamba nikijiunga na chuo fulani ada ni kiasi kadhaa. Na wanafunzi kwa hiyo waliojiunga na chuo hiki walioko kwenye hii campus ya Luguruni walikuwa wanafahamu kwamba ninapojiunga na hiki chuo bei au ada itakuwa ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo kwa swala la kusema kwamba labda itapungua, hilo ni swala la negotiation, na kwa kuzingatia kwamba sasa hivi tayari TCU inaangalia kuweka ada elekezi kwa vyuo vyote. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanafunzi watatakiwa kulipa ada kama makubaliano yalivyo, wakati negotiation zile zinaendelea kwa lengo la kuangalia uwezekano wa kupunguza. Na mwisho kabisa, labda nitumie nafasi hii tu kuwaasa vijana wanafunzi wa vyuo vikuu, tuache utaratibu wa kuwa tunadai haki zetu kwa njia ya migomo. Mimi naomba sana sana wajenge imani na serikali ya awamu ya tano. Tuko hapa tukisema hapa kazi tu, ni kazi kweli kweli, hatuna utani. Kwa hiyo kazi ni pamoja na kuhakikisha kwamba vijana walioko kwenye vyuo vikuu wanasoma, wanapata ile elimu inayotakiwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo naomba sana tutumie njia ya mawasiliano, njia ya kuzungumza zaidi, na sioni mimi kama kuna kitu ambacho hakiwezi kuzungumzika. Yaani sioni kabisa kitu gani ambacho hakiwezi kuzungumzika. Na kama serikali hatuna mchezo, kama kitakuwa ni chuo hakitaki kufuata yale matakwa ya kisheria, hatuwezi kukifumbia macho. Lakini na kwa upande pia wa wanafunzi ambao labda pengine hawatumii taratibu, na wenyewe pia hatuwezi kuwafumbia macho. Kwa hiyo tunaangalia pande zote mbili, upande wa chuo lakini pia na upande wa wanafunzi.